Aprili ni mwezi maalum uliotengwa kutoa hamasisho dhidi ya ugonjwa wa malaria, hususan kuzuia maambukizi. Ni ugonjwa ambao haubagui watu wazima au watoto, japo athari ya ugonjwa huo kwa watoto ndio inayotishia zaidi, huku ikiripotiwa kwa kati ya watoto 6 mmoja hufariki kila siku nchini kutokana na malaria. Kwa muda mrefu na haswa katika maeneo ya mashambani, wengi huugua malaria bila ya kujua, kwani dalili za ugonjwa huu wakati mwingi huwa tofauti kwa kila mmoja. Ni hali iliyodhihirika wazi katika kliniki hii ambapo waliojitokeza kwa matibabu walipatikana na viini vinavyosababisha ugonjwa huo mwilini mwao.
Nilikuwa nasikia kuchoka, especially ikifika jioni ama asubuhi, nasikia kichwa na nyuma hivi, tena loss of appetite kama hiyo, alafu sijisikii kufanya kazi ngumu.
Nasikia kichwa nauma, tumbo, alafu nimeanza kuhara natabika.
Eneo bunge hili la Kisumu Magharibi ni mojawapo ya maeneo sugu ya maambukizi ya malaria, na wengi wanaougua ugonjwa huo hawatafuti tiba nasaha, badala yake wao hununua dawa aina mbalimbali kupunguza maumivu. Ni hadi makali ya ugonjwa huo yanapowalemea ambapo huelekea kwenye zahanati kupimwa.
I just take only the painkillers. Hizi zinapatafanya tu maumivu irudi chini, si ati ya kutibu. Yeah.
Matabibu wanasema ni sawa kwa mtu kutumia dawa za kutuliza maumivu, kwani hazidhuru matokeo ikiwa wamepimwa ili kubainishwa iwapo wana viini vya malaria, japo wanaonya dhidi ya kutegemea dawa hizo kama suluhu kwa maradhi ya malaria.
When he has only taken this painkillers like maybe Panadol, Action, nini, there are so many of them. Hiyo malaria will just still be there. Yeah. Or even if they take these antibiotics like Flagyl, Amoxil, that one will not even affect the malarial parasites which are in the body because they are just antibiotics.
Hata hivyo, madaktari wanaonya kuwa matumizi ya dawa za kutibu malaria kabla ya mtu kupimwa yanaweza kuhitilafiana na matokeo ya kutambua iwapo viini vya malaria vipo mwilini. Ni mahabara ya hali ya juu peke yake inayoweza kubaini iwapo kuna viini vya malaria mwilini kwa mtu ambaye amekwisha tumia dawa za kutibu ugonjwa huo kabla ya kupimwa.
Hiyo ni dawa gani?
Roda.
Roda. Inatibu nini?
Si ni nini? Malaria, hata kichwa, kama kichwa nauma mtu.
Muonyo yedhe mag chal kaka mara moja.
Dawa haya ambayo tunakunywa, madawa ya Panadol, mara moja, ni dawa nzuri, zinakuwa zinatusaidia, lakini huwa zinatusaidia kwa siku 3, siku 2, alafu ukienda kumaliza siku ingine ya 4 ya 5 tena unaanza kusikia mwili unauma.
Sometimes they do buy in the chemistry before even they come. So after taking the drugs, when he or she comes for the test, obviously it will be negative.
Hata hivyo, kinga thabiti dhidi ya malaria ni utumizi wa neti za kuzuia mbu, kunyunyiza nyumba dawa ya kuua mbu. Hata hivyo, iwapo mtu atahisi kuwa ana dalili za malaria, ni vyema apimwe ili abainike vyema iwapo ana viini hivyo ili aweze kupokea tiba nasaha. Zipora Karani, KTN, Afya Yako.